I wish pia Afrika ingesema Afrika kwanza, yaani Kenya ikaungana na mataifa mengine Afrika na tuseme Afrika kwanza, hapo ndipo uzito wetu utasikika sasa.
Exactly. Tunaanza na swala tata ambalo sasa limezua gumzo kwamba ni akina nani walio wengi bungeni baada ya mahakama kuzungumza. Lincoln Njogu, tuanzie hapo.
Naam.
Bunge inarejelea vikao vyake leo na itakuwa ni jambo la kuangaliwa kwa umakini zaidi, manake tunataka tujue ni kina nani wako wengi, na tukishajua ni kina nani walio wengi bungeni, ina maana uongozi wa bunge utabadilika vipi? Hebu tupe mwanzo ile ruling, mahakama ilisemaje na ilikuwaje tukapata kuna ile ruling sasa?
Asanti Melody, na ni swala ambalo ni muhimu sana.
Naam.
Unajua wengi wa Kenya wanashangaa sasa, mbona iwe na umuhimu kwamba tuwazungumzie masuala ya siasa, yani nani walio wengi, yani ni katikati mwa awamu hii ya uongozi kati ya 22 na 27.
Naam.
Katikati ndio uamuzi watolewa kuhusiana na nani walio wengi pale katika bunge la kitaifa na pia ni nani walio wachache. Baada ya uchaguzi wa Agosti 9, 2022, kawaida vile mambo huwa ni kwamba hata ukiangalia katiba yetu, vyama vyetu vya kisiasa vimepewa uzito sana, vina umuhimu wake pale na vyachukuliwa kama taasisi ambazo ni muhimu sana. Maamuzi ambayo yanafaa kuchukuliwa na taifa la Kenya yategemea pia idadi ya wabunge katika bunge la kitaifa. Hatuna upinzani tena kama tulivyokuwa miaka ya hapo awali kabla ya katiba. Tuna upande walio wengi na upande walio wachache, na hata kabla tujaingia katika swala zima hili la kuangalia numbers, ni vizuri tubaini hapa kwamba miongoni mwa majukumu walionayo wabunge ni kuangalia utendakazi wa serikali iliyo mamlakani. Hivi katika uundaji wa kamati za bunge pia pale wanaangalia idadi ya walio wachache na idadi ya upande ule mwingine walio wengi. Kuna zile kamati za kiserikali, kamati ambazo zinafaa kusaidia serikali kuchapa kazi yake, na kamati hizi wanachama wake hutegemea upande walio wengi na upande walio wachache. Kamati ambazo zafaa kuungwa mkono na serikali huwa na wanachama wengi kuliko walio upande wa wengi ikilinganishwa na wale walio upande wa wachache. Lakini kuna kamati ambazo kazi yake ni kutathmini utendakazi wa serikali. Kamati zile zinafaa kusimamiwa na walio wachache na pia wanachama wake huwa ni wengi kuliko walio wengi. Tuelewa?
Naam.
Kamati kama ile ya uhasibu wa pesa za umma, Public Accounts Committee, yasimamiwa na upande wa walio wachache ndio iweze kupiga msasa serikali iliyo mamlakani.
Wachache. Msasa. Naam.
Hivi swala hili la numbers huwa ni muhimu sana. Tulipofanya uchaguzi, IEBC ikatoa orodha ya wabunge ambao wameshinda viti vyao kutoka vyama tofauti tofauti vya kisiasa, ndipo ibainike ni upande upi ulio na wengi.
Naam.
Siku ya matokeo ya uchaguzi yalipotangazwa, muungano wa Kenya Kwanza ulikuwa na uchache wa wabunge. Upande wa Azimio ulikuwa na wingi wa wabunge, na ikawa kwamba upande wa Azimio ndio ulikuwa unatambulika kama upande wa majority, upande wa Kenya Kwanza ukiwa na minority.
Tukizingatia kwamba upande wa Kenya Kwanza tunazungumzia upande wa serikali.
Bila shaka.
Yaani kwamba baada ya uchaguzi upande wa serikali ukawa una wabunge wachache zaidi ya upande wa tuseme upinzani.
Kweli, kwa sababu Azimio ilikuwa na nafasi 171, 171 seats. Zikijumuisha ODM ilikuwa na 86, Jubilee ilikuwa na 28, Wiper ilikuwa na 26, UDM ilikuwa na wabunge 8, ANC ilikuwa na 8 na Ford Kenya ilikuwa na 6.
Naam.
Hawa walikuwa naunga mkono upande wa Azimio. Upande wa UDA ulikuwa na 145. Lakini kuna mabadiliko yaliyoonekana pale hata kabla hajaapishwa rasmi, rais akawinda vyama vya kisiasa ambavyo vingemsaidia kupata wingi pale. Akatafuta vyama kama UDM kule maeneo ya kaskazini mashariki.
Naam.
Chama cha UDM kilikuwa na wabunge 8, wakavutwa ndani ya upande wa Kenya Kwanza.
Naam.
MDG kilikuwa na mbunge mmoja, kikavutwa upande ule mwingine. Chama chake Kalonzo Musyoka, Maendeleo Chapchap, kilikuwa na wabunge wawili, kikaletwa upande wa Kenya Kwanza. Chama cha PAA, kile cha Kingi kina wabunge watatu, wakaleta upande wa Kenya Kwanza. Hivi vyama hivi sasa vikawa na wingi wa wabunge, upande wa Azimio ukipungukiwa. Lakini sasa uamuzi uliofanywa na spika wa bunge la kitaifa kwamba vyama vile vilivyojiunga na upande wa serikali Ulikuwa sawa, yani yeye aliamua kwamba ni sawa kwamba hawa washaandika barua kwake kumwambia kwamba sisi hatutaki kuhusishwa na Azimio hata kidogo. Akafanya uamuzi wake, nafikiri ilikuwa tarehe 6 Oktoba, akasema kwamba tumekubaliana kwamba washajiunga na upande mwingine na kutoka sasa natambua Kenya Kwanza kama upande wa walio wengi.
Naam, nakuelewa.
Right? Kukawa na kesi mahakamani iliyowasilishwa na wakili mmoja anaitwa Ken Njagi. Kafika mahakamani na kusema kwamba ule uamuzi wa spika la bunge la kitaifa Moses Wetangula haukufaa kwa sababu hakukuwa na post election agreement, hakukuwa na makubaliano ya kuunda muungano baada ya uchaguzi.
Naam.
Sasa uamuzi wa ile kesi iliyowasilishwa wakati ule 2022 ndio umetoka siku ya Ijumaa wiki iliyopita.
Juzi.
Utekelezaji wake utakuwa namna gani? Hapo ndipo maswali yapo, kwa sababu uamuzi huu umetolewa wakati ambapo tayari tuna mkanganyiko wa kivyama hivi sasa, hivi kwamba huwezi kutambua ni nani aliye upande wa wachache, nani aliye upande wa wengi. Tumekuwa na mkorogo hivi kwamba hata ODM yenyewe ambayo ilikuwa na viongozi ambao walikuwa wanawakilisha upande wa wachache, kina Opiyo Wandayi, washavuka upande ule mwingine na kuunga mkono serikali. Sasa uamuzi ule wa majaji hawa watatu, John Chigiti, Jairus Ngaah na Lawrence Mugambi, wa Ijumaa iliyopita, utatekelezwa hautatekelezwa? Ndilo swali.
Sauti ya kiongozi mkongwe mwenye heshima na taadhima kubwa James Orengo, vile vile pia kiongozi Kalonzo Musyoka wenye heshima kubwa. Kwa kimombo unaambiwa weighing in on that matter. I know.
Marehemu Kajongo alikuwa anasema kizungu kubwa.
Wakati jambo kama hilo linatokea katika bunge letu, uongozi wa bunge utakuwaje? Unaathiri vipi shughuli za bunge?
Nadhani ni swala gumu sana ikiangaziwa na hali ilivyo kwa sasa nchini kisiasa. Manake baadhi ya yale ambayo majaji hao wamesema ni kama yamepitwa na wakati. Kuna wabunge wengi katika upande wa upinzani ambao wamejiunga na serikali. Kuna wale wengine ambao, unajua, kila mtu wakati uchaguzi ulipokamilika mwaka 2022 na Rais William Ruto akatangazwa kuwa mshindi, kila mtu aliyeomea kujiunga na upande wa serikali.
Upande wa serikali,
Anataka mapochopocho ya serikali, anataka ahadi minofu ambayo inatolewa na serikali.
minofu.
Na Eugene Wamalwa nadhani akiwa kule Busia mwishoni mwa juma alisema kwamba haoni maana yoyote kuhusiana na huo uamuzi, manake kana kwamba tangazo hilo ama agizo hilo la mahakama ama uamuzi wa mahakama umepitwa na wakati. Na kuna mabadiliko mengi ambayo yamekuwa katika usimamizi wa bunge. Sasa hivi waona kuna baadhi ya wabunge wa ODM ambao wanasimamia masuala ambayo ni ya kwa upande wa serikali. Kuna mchanganyiko, alivyosema Lincoln, kuna mkorogo ambao sasa hata Wakenya wenyewe wamekanganyikiwa itakuwa ni vipi. Ideally, the ideal ni kwamba upande wa Azimio uwe viongozi wa wengi na upande wa minority wao wachache uwe ni upande wa Kenya Kwanza. Lakini katika siasa zetu imekuwa ni nadra sana kwa ajenda ya serikali kuendeshwa na upinzani. Ndiposa umeona wengi wa wanasiasa wamekuwa wakijaribu kuvutia wengine ili wawe upande wao. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, Rais William Ruto aliwawinda sana haswa wale wabunge ambao ni independents, wawe kwanza upande wake. Sheria ambayo inasimamia masuala ya usimamizi wa bunge hairuhusu lile. Kama wewe ni mbunge ambaye ni independent, unastahili kuna sheria, kuna kanuni ambazo zinaelezea jinsi unavyostahili kushughulikia masuala yako. Lakini humu nchini jinsi demokrasia yetu ilivyo ni kwamba kila mbunge anataka apate kitu kutoka kwa serikali. Lakini sasa ukiwa tu uko independent na unatafuta kuungwaji mkono ama miradi yoyote ile katika upande wako wa ubunge ama upande wote ule, unapata haupati kwa sababu unaangaziwa kama ukiwa wewe ni mtu ambaye haegemei upande wowote. Katika demokrasia na siasa zetu ambazo tuko nazo sasa hivi, utapatikana ni kama haupo katika mizani inayostahili kuangaziwa na serikali.
Naam.
Na hivyo wengi wao huegemea upande wa serikali, ndiposa maeneo yao ya ubunge yaweze kunufaika, hali ambayo sivyo.
Naam.
Lakini sidhani kama kutakuwa na mabadiliko katika usimamizi wa bunge, kwa sababu Wale wabunge wa ODM sasa utasema ni nani yuko serikalini, nani hayuko serikalini.
Naam. Mhm.
Kwa sababu ODM ndio wangekuwa wanashinikiza sana wawe wachukue zile nyadhifa.
Naam.
Lakini sasa ODM yenyewe kuna mpasuko katikati. Kuna wale ambao wako serikalini, kuna wale ambao wanasema hawako serikalini. ODM this way, ODM that way.
Mm.
Hujui ni kipi ambacho kinastahili kuangaziwa, ni kipi, mwelekeo uko wapi.
Naam.
Upande mmoja kiongozi wao anasema kwamba wako serikalini, upande mwingine walitoa tu wale experts kwa serikali, upande mwingine sisi ni tuko kwa upinzani. Nadhani wakipima jinsi ground ilivyo, manake wanaona pengine wakiwa upande wa serikali na ground nasema vingine tofauti, huenda wengi wao wakapoteza viti vya ubunge. Ndivyo hali ilivyo.
Wa upinzani ndo huwa unamulika serikali kuhakikisha kwamba serikali ya siku, the government of the day wanakuambia kwa kimombo, inawajibika na kufanikisha shughuli ambazo inapaswa kufanikisha. Kwa hiyo ikitokea kwamba hatuna upande wa upinzani, hasa ni Mkenya mwenyewe ajililie, asubiri tu siku ya kupiga kura afanye maamuzi yake, asubiri kama ni hoja ambazo zinahitaji public participation afanye maamuzi ya busara. Kazi ipo. Lincoln Njogu, kuna mataifa ambayo labda hili lilitokea ama liliwahi kutokea na liliongozwa vipi kule bungeni?
No.
Upande wa serikali unakuwa na wawakilishi wachache zaidi ya upande wa upinzani.
Kuna uwezekano na limetendeka.
Naam.
Hata nafikiri kipindi cha kwanza chake Barack Obama akiongoza kule Marekani, alikuwa na uchache wa wabunge katika upande wa ama katika bunge la Congress alikuwa na uchache wa wabunge ambao wangeendesha ajenda zake, lakini hapa karibu nyumbani ndipo Mkenya apate kuelewa kwa undani zaidi ni kuangalia usimamizi wa kaunti ya Nairobi.
Naam. Yes.
Johnson Sakaja alichaguliwa kwa tiketi ya ANC. ANC ikawa na wabunge wachache ikilinganishwa na wabunge, I mean, wawakilishi wa wadi kumradhi, kwa sababu wao ndio katika kaunti zinasimamiwa na MCAs.
Mm. MCAs.
MCAs wa upande wa ANC walikuwa ni wachache ikilinganishwa na MCAs wa upande wa upinzani ambao ni ODM.
Yes.
Hivi kwamba Sakaja amekuwa akiongoza akiwa rais wa kaunti ya Nairobi, amekuwa akiongoza bunge la kaunti ya Nairobi akiwa na uchache wa MCAs, lakini alipoingia mamlakani kile ambacho alikifanya ni kile ambacho hufanywa katika mataifa ambayo huibuka kwamba unapata uchache wa wabunge na katika upande wa chama tawala na upinzani unapata wingi wa wabunge. Kawaida huwa ni kuunda miungano ya baada ya uchaguzi. Unatafuta wabunge ambao watakuja upande wako ndipo muendeshe serikali vizuri. Kule Afrika Kusini pia tumekuwa na ANC ambayo ilipata uchache wa wabunge kuunda serikali inayoongozwa na Ramaphosa sasa hivi, Cyril Ramaphosa.
Naam. Naam.
Ilibidi atafute uungwaji mkono wa chama cha upinzani waje pamoja na kuunda muungano wa pamoja, ndipo kusimamia serikali vyema.
Okay. Naam. Mhm.
Pia hapa nchini mwaka wa 2007 ikatokea kwamba Rais Mwai Kibaki wakati alipopata ushindi uliozua utata sana pale KICC, akawa na wabunge wachache sana, 50 hivi, upande wa chungwa ukiwa na zaidi ya wabunge 100.
Mhm.
Akawa ameshinda na chama cha PNU, lakini kutawala kukawa ni tatizo, kwa sababu angetawala vipi na ajenda za serikali zingeendeshwa vipi katika kipindi chake cha pili mamlakani, akiwa na wabunge 50 hivi, upande wa chungwa ukiwa na wabunge 100, na Raila Odinga alikuwa na wabunge wengi zaidi.
Naam. Mm.
Alifanya nini Rais mstaafu Mwai Kibaki? Katafuta uungwaji mkono wa vyama vingine, na hapa ndipo chama cha Wiper kilipata kuingia ndani ya serikali. Ndivyo Kalonzo Musyoka akawa makamu wa rais wakati ule, kwa sababu aliambiwa njoo na wabunge ulionao tuunde serikali kwa pamoja, utakuwa naibu wa rais.
Mm. Mm. Okay, naelewa.
Unaelewa? Kwa hivyo hutokea kwamba serikali inapata mamlaka, ndio chama tawala kinaingia mamlakani, lakini kinapungukiwa na wabunge na idadi ya wabunge.
Idadi ya wabunge. Naam.
Marais wengi huchukua ule mkondo wa kutafuta ushirikiano na vyama vingine vya upinzani ndipo kuendesha ajenda za serikali. Lakini tatizo hapa, Melody, ni kwamba hakuna tofauti kati ya Azimio na Kenya Kwanza.
Naam.
Hakuna tofauti kati ya UDA na ODM.
Mm.
Hakuna tofauti kati ya Maendeleo Chapchap yake Mutua na chama kingine chochote kile. Vyama vyetu vyote ni majina tu, havina utofauti ambao unaweza kumwongoza Mkenya apate kusema kwamba Mimi nitafuata chama cha ODM kwa sababu chaamini hivi.
Msingi wake ni huu.
Exactly. Na nitajitenga na UDA kwa sababu sera zake sizipendi.
Basi.
Hivi huwa ni kama vyombo tu vya kuwafanya viongozi waingie mamlakani. Hao wabunge tulionao hawaamini chochote. Mfano mwafaka ni wakati wa kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua mamlakani.
Naam.
Uliona idadi ya wabunge waliounga mkono kuondolewa kwa Rigathi Gachagua?
Jamani. Jamani.
Wale walikuwa ni wabunge wa upande upi? Upande wa serikali ama mkanganyiko maalum ambao ulikuwa unafuatwa zaidi na interest na pia vishawishi vya serikali. Yaani ni rahisi sana kumuwinda mbunge atoke upande huu avuke huku, ama atoke huku aingie kule kwingine, kwa sababu wanafuata nini? Interest zao, na wakati mwingine vishawishi vinavyohusisha pesa taslim.
Yaani unasema ubinafsi wa hali.
Nadhani ni chama cha ANC na kile cha CCM nchini Tanzania peke yake ndivyo vyama ambavyo vina misimamo dhabiti, vina sera dhabiti. Afrika Kusini, rais hachaguliwi moja kwa moja, anachaguliwa na chama. Na wakati unaidhinishwa na ANC kama mgombeaji wa urais, bila shaka kwa sababu ya hali ilivyo nchini humo na umaarufu wa chama hicho ambao umeendelea kudidimia tangu mwaka wa 94 walipojitawala kutoka ulowezi wa kizungu na ubaguzi wa rangi. ANC kimekuwa ni chama ambacho kina sera dhabiti. Kama hauelewani kiongozi yeyote Afrika Kusini kama kina Julius Malema, kina huyo rais alikuwa ambaye alibanduliwa mamlakani, kina Thabo Mbeki, kama hauelewani na sera za chama hicho unaondolewa. Katika CCM nchini Tanzania, kama hauelewani na chama hicho unaondolewa na unaondoka, unaenda kuunda chama chako ambacho unaonyesha pia sera zako ni zipi. Lakini katika taifa letu la Kenya, nadhani hata miungano ijayo ya mwaka 2027 utaona tu ni tofauti, si tofauti zile ambazo zina sera za kumsaidia Mkenya wa kawaida. Ni masuala tu ambayo yamewianishwa kuhakikisha kwamba ni gari ambalo tutalitumia kutoka kwetu Busia kuelekea Nairobi, lakini halina ajenda ya kumsaidia yule Mkenya.
Naam.
Manake baada ya uchaguzi unapata vyama hivi kila mtu anavuka kuku, anarudi kwingine, hujui sera ziko wapi. Mwananchi anasalia amekanganyika sana, afanye nini? Tukielekea kwa swala la Wetangula.
Na nilikuwa nataka nikuingize sasa tukisalia kwenye swala la mahakama ama tukisalia mahakamani, spika wa bunge la kitaifa Wetangula anajipata katika njia panda. Anaambiwa baba, utachagua kama ni uspika ama ni kusalia kuwa kiongozi wa chama chako cha Ford Kenya. Sijui hili linamweka katika nafasi gani?
Nadhani kimaadili tu kama unaangazia swala ambalo ni hauegemei upande wowote, Wetangula anastahili kusalia na wadhifa mmoja ambao yeye mwenyewe sasa ndiye atachagua, hata aseme aweke kwenye mizani, aseme nitasalia kuwa spika ama nitasalia kuwa kinara wa chama cha Ford Kenya.
Ambao ni upi? Ataweka kwenye mizani. Naam.
Hata Musalia Mudavadi alipochukua wadhifa wa Prime Cabinet Secretary, waziri mkuu wa mawaziri, aliacha chama cha ANC kwa Gavana Issa Timamy wa Lamu. Kiongozi wa chama cha Chapchap ambaye sasa ni waziri wa leba, wakati alipochaguliwa kuwa waziri aliacha usimamizi wa chama hicho. Nadhani si haki kimaadili kwa kiongozi kuwa na nyadhifa mbili katika serikali. Lakini unajua siasa zetu hazina muongozo wote, hazina sera, hazina wanasiasa wetu ni watu ambao ni wabinafsi, wanasiasa ambao hawaangazii maslahi ya Mkenya wa kawaida ama Wakenya walio wengi, wanaangazia maslahi yao ya kibinafsi. Na ingekuwa ni vyema, kwa sababu ukimsikiza wakili wa Wetangula, sijui kama tuna sauti yake, alisema hiyo ilikuwa tu yale maamuzi ya mahakama yalikuwa tu ni ile comment, mtoto ametoa tu matamshi fulani kuhusiana na swala fulani, so hayana mashiko yoyote.
Naam.
Lakini nadhani kisheria hakuna mambo inasemekana ni comment na uamuzi umetolewa na mahakama. Ingekuwa mwafaka, Wetangula angefanya maamuzi. Na pia kimaadili, katika demokrasia ambazo zilistawi, ukionekana umefanya jambo ambalo haliwiani na kile ambacho ulistahili kukifanya kama kiongozi, unajiuzulu. Lakini swala la kujiuzulu hapa Kenya nadhani liko vinywani mwa wachache sana.
Unakumbuka the infamous quote, I'd rather
I will not resign.
Rather die than resign. Yes.
I'd rather die.
Waona?
Basi.
Nadhani mwanasiasa ambaye ashawahi kujiuzulu baada ya kutofautiana na sera za serikali alikuwa ni Martha Karua. Na imekuwa ni vigumu sana kwa wengi wa wanasiasa hata wakiwa katika nyadhifa mbalimbali muhimu za serikali, kama hawiani na zile sera, ajiuzulu.
Naam. Asante hili vetting kabla mtu upate ID ni lipi ambalo baadhi ya Wakenya hupitia kisa maeneo wanayotokea, haswa wale ambao wanatokea katika borders, katika mipaka ya taifa letu tukufu na mataifa mengine. Kiusalama kama taifa, hilo huwa linaangaziwa kwa undani zaidi, na hatua ya rais kusema kwamba wanaotokea Northeastern wapate tu IDs bila vetting ama vipi, ni jambo ambalo limezua gumzo. Natembeya, Governor Trans Nzoia County amezungumza. Waja small undeveloped primitive country. Alafu kumbuka Natembeya anatokea katika background ya security. Kwa hiyo wakati anatamka authoritatively kwamba hii ni security breach, hii ni security threat. Sijui kama wewe unazungumzia vipi ulipo.
Nadhani ili swala linatembea na agizo zima la Rais William Ruto kwamba waondoe hiyo vetting katika eneo la kaskazini mashariki, tunaangazia kwa kipana kidogo. Tuanze mwanzo, ilianzaje ikawa hiyo vetting iwepo? Mnamo mwaka 1960 Rais wa Somalia Aden alitangaza vita dhidi ya Kenya akitaka Wasomali walioko nchini Kenya wajiunge na wenzao wa Somalia. Kukazuka vita vilikuwa vinaitwa the Shifta War, vita vilivyodumu kati ya mwaka 1960 hadi mwaka 1967. Rais wakati huo hayati mwanzilishi Jomo Kenyatta alikuwa na kauli ambayo alikuwa na msimamo dhabiti, akasema anaridhia kama jamii ya Wasomali inataka kurudi Somali, lakini waache ardhi warudi kwao, lakini waache ardhi. Na baada ya usaidizi na Uingereza, nadhani serikali ya Kenya iliweza kuvishinda vile vita vya Shifta, na ndiposa kukaanza na ile vetting kali, manake haungetofautisha kati ya Msomalia wa Somalia na Msomalia wa Kenya.
Naam.
Na pia masuala ya usalama ambayo yamekuwa katika eneo zima la kaskazini mashariki mwa nchi, kama ukikumbuka vita vya Wagalla Massacre mwaka 1984 ambapo inakisiwa huenda watu 5,000 walipoteza maisha yao. Ili vilipelekea, ilikuwa tu baadhi ya vichocheo ya kuhakikisha kwamba vetting ifanywe kwa masuala ya usalama, sio masuala ya kisiasa. Na hali hii imezunguka taifa zima, ni sera ya serikali. Kwa mfano, kuna Wamasai wa Kenya na kuna Wamasai wa Tanzania wanaoishi maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Tarime, maeneo ya Serengeti.
Naam.
Kuna Wakuria wa Kenya na kuna Wakuria wa Tanzania wanaoishi maeneo ya Serengeti. Kuna Waluhya wa Kenya na kuna Waluhya ambao katika kaunti tatu nchini Uganda. Kuna Wateso wa Kenya na kuna Wateso wa Uganda. Kuna Wasebii, kuna Wasabaot wa Kenya na kuna Wasebii ambao wako nchini Uganda. Hizi ni kabila moja, huwezi tofautisha, majina yao ni yale yale. So ingekuwa ndiposa kuwe na sera mwafaka, serikali ikajitokeza na kusema kwamba ili umtofautishe kati ya Mkuria wa Tarime nchini Tanzania na Mkuria ambaye anaishi Kuria hapa nchini Kenya, lazima kuwe na ile vetting. Uhakikishe kwamba wewe ni Mkuria ndio, lakini wewe ni Mkuria wa Kenya ama yule ni Mkuria wa Tanzania. Manake kukiwa na ule mwanya, kutakuwa na asilimia kubwa sana ya Wakenya ambao wataingia nchini Tanzania wajisajili kama raia wa Tanzania na ni raia wa Kenya, na kutakuwa pia na Wakuria wengi nchini Tanzania ambao watavuka mpaka wakitaka huduma huku kwa sababu ya vigezo fulani waweze kupata viti nchini Kenya.
Naam.
Hilo ndilo ambalo limekuwepo tangu jadi, ni mwongozo wa sera ya serikali ambao umekuwepo tangu jadi. Sasa nadhani tangazo la rais ni tatanishi kidogo, manake ikiwa jamii zinazoishi maeneo ya mipakani kama Wasabaot wataanza kusema sasa pia sisi tuondolee ile vetting. Ikiwa maeneo ya Busia Kenya, Busia Uganda, maeneo ya Bugiri, maeneo ya Soroti nchini Uganda wataanza pia waseme sisi pia tuondolewe hiyo vetting. Wakuria wafanye vile, Wamasai wafanye vile, tutakuwa namna gani kama taifa? Ukiangazia swala la usalama ni swala ambalo ni nyeti sana, manake haujui raia wa mataifa jirani, hata kama tunasema kwamba sisi Ni Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wanastahili kutembea, lakini kuna vyeti ambavyo vinatambua kwamba hawa ni raia wa Somalia, hawa ni raia wa Kenya, hawa ni raia wa Tanzania, hawa ni raia wa Kenya, hata kama lugha ni moja, hata kama majina ni yale yale.
Mm. Mm.
Ni mwongozo wa sera ya usalama na pia sera za serikali kuhusiana, kukumbuka kwamba maanake serikali ikifanya ile census inajua idadi ya raia wake ili uweze kugawa rasilimali kulingana na idadi ya raia wake. Ndiposa hii vetting ipo, pia vetting ya masuala ya usalama. Lakini sasa tukiingiza masuala ya siasa kwamba huenda hili linatokana na hatua ya rais maybe kupata kura kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, hilo huenda ikawa ni ile short term gain kwa upande wake, lakini huenda taifa likalipia zaidi ya hata miaka 100.
Naam. Mhm.
Manake athari ambazo huenda zikawepo. Manake kuna watu tu kama unataka kujua huyu ni Mkenya, Kiswahili anajua kidogo, lakini kuna baadhi ya watu watasema wao ni Wakenya, lakini hata kusema jambo Kenya hawezi kusema. Hivyo tu ni vigezo ambavyo vinastahili kutumiwa, na nadhani hili swala zima linastahili kuangaziwa kwa mapana na marefu, sio kwa jazba za kisiasa.
Halifai kuangaziwa na kutolewa maagizo naye Rais William Ruto.
Asante.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu ambacho chaitwa conflict of interest. Ni suala la usalama ambalo halifai kutazamwa kisiasa kama anavyosema Odipo. Kwa sababu gani? Rais ni mmoja wa watakaogombea kiti cha urais ama kutetea kiti chake kwenye uchaguzi wa 2027. Kweli.
Naam.
Lakini ni suala ambalo nikaulizwa mimi lafaa kushughulikiwa naye waziri wake wa masuala ya usalama Kipchumba Murkomen, IG wa polisi ambaye ni Douglas Kanja, anayesimamia idara ya jeshi hapa nchini, kwa sababu hili ni suala la kimipaka na majeshi yetu yana majukumu ya kulinda taifa dhidi ya wageni ambao wangetaka kutatiza usalama hapa nchini. Na labda kwa upana kidogo, anayesimamia idara ya ujasusi nchini. Hilo ndilo kundi ambalo lafaa kushughulikia swala hili, ndipo lishughulikiwe kiusalama, kwa sababu kuna masuala mawili hapa Melody.
Naam.
Kwa ufupi sana, kuna swala zima la haki ya Mkenya
Exactly.
kutobaguliwa kwa vyovyote vile, na tukaandika hili kwenye katiba yetu tukiunda katiba 2010, tukasema Mkenya hafai kubaguliwa ama mtu yeyote yule hafai kubaguliwa kwa misingi ya dini yake, mavazi yake, nguo zake, rangi na kadhalika.
Mm. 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 Yeah. Naam. Naam.
Tunapowabagua wale ambao ni Wasomali kama alivyosema Jamila Mohamed, Wasomali ambao hawaishi Somalia ila ni Wakenya halisi, wanapobaguliwa hivi kwamba Melody Sinzore yamchukua one week kupata kitambulisho, lakini yamchukua Msomali mzaliwa wa Kenya miaka miwili mitatu kabla hajapata kitambulisho chake.
Mhm.
Ule ni ubaguzi.
Mhm.
Hilo ni swala moja, kwamba walio Garissa, walio Mandera, walio Wajir na ni Wakenya halisi watafutiwe namna watapata haki zao za kupata vitambulisho vya kitaifa na nakala nyingine na masuala mengine hapa nchini Kenya bila kubaguliwa, bila kusumbuliwa, kwa sababu ni Wakenya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini muhimu zaidi ni swala zima la usalama.
Naam.
Kwa sababu gani? Somalia ni nchi ambayo haina serikali. Kitambulisho cha Kenya ni kama dhahabu kwa wengine wao ambao ni wazaliwa kule Somalia wakakipata. Na unajua mpaka wetu kati ya Kenya na Somalia ni mpana sana, yani una mianya ambayo yaweza kutumika kwa urahisi sana na wale wa Somalia wakaingia hapa nchini Kenya na kupata vile vitambulisho.
Mm. Mm.
Ni swala ambalo lafaa kuangaliwa kiusalama na watu ambao nimewataja hapo awali.
Naam.
Rais anapojitokeza na kusema kwamba nimeondoa vile vikwazo vyote vya kuwasajili raia katika kaunti hizi tatu, atatazamwa kisiasa kwa sababu anawinda kura 2027.
Naam.
Iwapo swala hili laweza kuachiwa wanaosimamia usalama nchini waliendesha kwa njia ambapo tutalinda mipaka yetu, hapo ndipo tutapata afueni.
Swali tukimalizia hoja hiyo, swali Lincoln Njogu, kuna reverse gear, kuna jambo ambalo linaweza likafanyika kusitisha hilo, ama tamko lililotolewa ndo kabisa limekamilisha kila kitu?
Hatari ambayo tunayo ni ile ambayo tulikuwa nayo kabla ya rais kuzuru kaskazini mashariki juma lililopita, kwamba tulikuwa na machifu watano waliotekwa nyara, mpaka sasa haijajulikana wako wapi. Iwapo kweli ni wanachama wa kundi la Al-Shabaab waliovuka mpaka na kuingia hapa nchini Kenya na wakawavusha na kuwaficha walikofichwa hadi sasa hivi hawajaachiliwa. Hili ndio, hapo ndipo hatari ambayo tunayo ambayo yatukodolea macho.
Reverse gear ambayo unaizungumzia ni kuangalia ni kwa njia gani tutaweza kumaji masuala haya mawili. Wakenya halisi wapate vitambulisho vyao na waache kusumbuliwa, waache kile ambacho rais anakitafuta. Kwa kuondoa vetting, yeye alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba Wakenya hawatakuwa wanabaguliwa wanapotaka hizi nakala. Lakini ni vipi taifa la Kenya litalindwa? Ni vipi tutajiepusha na mavamizi ambayo tumekuwa nayo hapa nchini? Wewe fikiria kilichotendeka tarehe mosi Aprili 2016 nadhani kule Garissa, chuo kikuu cha Garissa. Iwapo unaweza kumbuka lile kwamba wanafunzi wewe fikiria, hiyo ndio hatari ambayo naizungumzia kwamba ndio usalama ambao tunafaa kuangalia zaidi kuliko maslahi ya kisiasa ya 2027.
Wengi walipoteza maisha.
Ni suala zito sana la kiusalama na sio kisiasa.
Umemsikia rais anasema kwamba, ama aliyekuwa rais anasema kwamba this is a wake up call for you people.
Kweli. Nadhani Mahatma Gandhi, mmoja wa waanzilishi wa India, alisema there is enough for everyone, but there isn't enough for greed. Ukiwianisha usemi huu wa Mahatma Gandhi na kile ambacho kinaendelea katika mataifa yanayostawi, ile unaitwa ulimwengu wa tatu, ni hayo mataifa ndiyo yaliyo na rasilimali nyingi zaidi, lakini hizo rasilimali zinachukuliwa na mataifa yaliyostawi. Masuala ya ufisadi yamekolea sana katika mataifa haya, hivi kwamba hawawezi kutoa huduma muhimu ambazo zinastahili kutolewa kwa raia wao. Wao hupanua mikono yao kuomba misaada kutoka mataifa ya magharibi. Na ikiwa vile tumekuwa taifa ama tumekuwa bara Afrika zima la kunyoosha mikono ya kutegemea misaada kama hii, ndiposa nakubaliana na Uhuru kwamba is a wake up call kwetu sote kama taifa.
Naam.
Wale ambao ni wasimamizi wa sera humu nchini, tuanze kujiuliza maswali, tujiite mkutano, tujiulize hizi. Nakumbuka mojawapo wa ahadi ambazo zilitolewa na serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba sisi sasa kama taifa tutakuwa tunatenga kiasi kikubwa cha pesa kufadhili ile inaitwa research, utafiti katika taasisi zetu, hivi kwamba zile vaccines, chanjo ambazo hutolewa zitakuwa zetu humu nchini. Tumefikia wapi hadi sasa kwa hilo? Wakati Trump anatoa maagizo kama haya, sio tu mambo ya wale ya USAID, AGOA pia iko pale, na AGOA hawajarenew ule mkataba. AGOA ni mkataba wa kibiashara ambao unaruhusu mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara kuweza kupeleka bidhaa zao nchini Marekani. Ulianzishwa na aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton. Na hadi sasa marais wengi wa Marekani tangu hapo wamekuwa wakitia saini hii mikataba baada ya muda kukamilika. Huo mkataba haujatiwa saini tena. Ni mojawapo ya mikataba ambayo huenda ikafutiliwa mbali na Trump. Tutapeleka wapi, tutafuta wapi soko jingine kama lile la AGOA kuelekea nchini Marekani? Sasa soko la Marekani halipo. Sisi kama taifa, zile bidhaa ambazo tumekuwa tukiuzia Marekani, tutazipeleka wapi? Na Trump anatoa mwongozo huu, tuanze kufikiria sasa kama wafanyabiashara. Manake wakati hii misaada inakatizwa, sasa mahitaji yataelekezwa kibiashara. Manake yale mashirika sasa yatakuwa yanatuuzia sisi kama Wakenya zile dawa. Utafiti. Wengi wale ambao hufanya kazi katika hizi taasisi nyingi ni watu kutoka bara Afrika, lakini bidhaa ambazo tunapata na tunauziwa kwa bei ghali mno. Waona? Ndiposa wakati umewadia kwetu kama taifa, tusiwe tu watu wa kusema, tuwe tukitenda, kutenda kwa kuhakikisha kwamba hakika kile kiasi cha pesa ambacho tulisema tunakitoa kufadhili taasisi za utafiti tuwe nazo. Ule ushuru ambao tunatozwa kama Wakenya, ikiwa utatumiwa vizuri, una uhakika wa kuweza kuhakikisha kwamba masuala yetu kama taifa yanasimamiwa kwa njia inayofaa. Hakuna Mkenya ambaye atakuwa anaomba kutoka nchini Uchina, anaomba kutoka nchini Marekani au taifa lolote lile ambalo hutoa misaada kwa bara Afrika.
Asante. Dakika moja.
Naomba tu kama ikawezekana, Rais Donald Trump anaposema kwamba ni Marekani kwanza, Marekani ijiangalie kwanza kabla kuangalia mataifa mengine. How I wish pia Afrika ingesema Afrika kwanza. Yaani Kenya ikaungana na mataifa mengine Afrika na tuseme Afrika kwanza. Hapo ndipo uzito wetu utasikika sasa. Hapo ndipo umuhimu wetu utaonekana, kwa sababu unaposikia kule Goma kumechacha, unaposikia kule Mashariki mwa DRC mambo si mazuri, ni kutokana na interest ambazo mataifa ya nje yanayo katika bara la Afrika, kutafuta mali ghafi, madini tuliyonayo, mafuta na kadhalika, kuendeleza mataifa yao, mataifa yale ambayo yameendelea sana kiuchumi, yale ambayo yanajiita first world, yalitegemea sana Afrika kwa utumwa na pia malighafi kuyaendeleza. Iwapo Afrika inaweza kufungua macho na tusema kwamba Africa first, hasa pale ndipo mataifa mengine yatapata kututambua, kwa sababu tumekosa uongozi hasa baada ya kupata ule uhuru ambao mataifa mengi yanafurahia. Tuna utawala ama ukoloni wa kimamboleo ambao umetufanya twategemea kulishwa na jirani. Hata chakula hatuwezi kukipata kwa sababu tumezoea hii misaada. Sekta nyingi za kiuchumi zingali zategemea misaada ya nchi za kigeni. Grants ambazo tunazo hapa nchini Kenya ni nyingi sana, lakini hatujajiuliza kile ambacho sisi wenyewe huwa tunakichangia katika maendeleo ya mataifa mengine. Iwapo itafika wakati tuseme Africa first, labda hapo ndipo tutaona labda heshima kwa taifa la Kenya na mataifa mengine. Iwe vipi 90% ya misaada yote ya kupambana na HIV kule Tanzania yatoka mataifa ya kigeni? Tanzania inatumia kiwango kipi cha pesa kupambana na HIV? Kenya imetenga pesa ngapi kupambana na makali ya malaria, TB na kadhalika?
Malaria. Naam.
Mbona iwe ni misaada ya kigeni ambayo ndio tumetegemea zaidi, hivi kwamba tunapopanga bajeti tuna pesa za kununua magari makubwa, helikopta, anasa zote ambazo tumekuwa nazo ndio, lakini hatuna pesa za masuala ya kimsingi kama afya, hivi kwamba tutategemea mataifa ya kigeni. Tukiamka na tuna uongozi ambao ni tofauti, haya mambo yote yatafika mwisho.
Hela zetu ndo hizi na mahitaji yetu ndo haya.
Tunao uwezo mkubwa sana kujilisha, kusomesha watoto wetu, kupambana na magonjwa yote haya, kuunda barabara zetu, tunao uwezo mkubwa sana, rasilimali zipo, lakini uongozi tatizo.
Lakini kikubwa ni uongozi ni tatizo, lakini Lincoln, tukimalizia ni kwa sababu pia tunajua ufisadi waga umekithiri sana. Unajua ufisadi huwa umekithiri sana kwamba hela zikiingia ndio za msaada zitakuja, lakini sasa unaambiwa hebu account for every coin, hebu tuambie hela zote zilizoingia zilitumika vipi.
Ndo. Kweli.
Hapo ndo utagundua kwamba wanang'eng'ania kuzipokea hizi hela mara tena na tena, manake wanajua ni kufaidi mifuko yao, si kwamba wanapokea hizo hela za misaada kwa faidi wa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki na tukutane tena Jumanne ijayo inshallah.
Safi.
Radio Citizen.
Radio.